Tumesema msimu huu kimsingi huko hivi. Tumepata pointi 6. Tumepata pointi 6, tumepata magoli 7. Yaani 5 jumlisha 2 ni ngapi? 7. Ya kwa 1 jumlisha 1 ni ngapi? Jumla ni 7 ngapi? 7 kutoa 2 ngapi? 5. 5 haiwezi kukimbia. Yaani wako nayo kama ambavyo wewe hutaki. 5 wanayo. Yaani tumewapa hii 5 wa msimu huu wabaki nayo. Kwa hiyo wakitaka kujumlisha sawa, wakitaka kufanya magazi juto sawa, 5 iko pale pale, hawezi kuikwepa. Kwa hiyo tumefanya balance tu ya 7 2, zimebakia 5. Vipi? Kwa lawasha. Tulia, dawa ikuingie. Zimebakia 5 ambayo tumewapa msimu huu. Kwa hiyo ukiulizwa na mtu yoyote, Yanga mwaka 2000 ngapi 2024 wewe tuliwafanya nini Simba, wewe tamka tu 5. Usimrudishe kwenye mahesabu, atashindwa kukuelewa.
Au tano ya mwaka 2024 inamaanisha nini?
Hii ni 5 ambayo kimsingi tulitaka tuwaonyeshe daraja lao. Na hii wiki nzima nyinyi wachambuzi mlikuwa mnatuambia Simba mbovu. Sisi Yanga tukawa tunabisha. Lakini leo naomba nithibitishe kuwaomba radhi. Nyie mlikuwa sahihi. Simba ni mbovu. Yaani leo rasmi nathibitisha.
Ulisema kwamba ni
Au uongo wenzangu?
Hauko sahihi.
Simba ni mbovu. Yaani sisi baada ya kumla leo tunathibitisha. Waandishi mlikuwa sahihi, Simba ni mbovu. Yaani lakini kwenye viongozi pale wako smart. Viongozi wanao wasiwabadilishe. Hawa viongozi watawafikisha nchi ya ahadi, waende nao. Timu tu ndo mbovu, ila viongozi wapo.
nini kinawasumbua sasa kama timu na uongozi uko vizuri?
Ni nyakati mbaya tu, nyakati mbaya. Wabakishe viongozi hawa hawa, tuamke nao msimu ujao. Hawa hawa twende nao.
Uliwasifia ukasema kwamba Simba una kikosi kizuri, Jobe ni Haaland.
Yaani mimi nilikuwa nasifia Simba. Nilivyomla leo nimekubaliana na nyinyi wachambuzi wote. Simba kweli mbovu. Ila viongozi wanao. Makofi kwa viongozi wa Simba. Hawa waendelee na msimu ujao. Wabakie hivi hivi, viongozi wao wanajua mpira. Kutoka 5 kupunguza mpaka 2 hawa watu.
Jobe kama Haaland.
Jobe kama Haaland ameingia leo.
Leo tulitaka tuwapige tano zingine.
Ameingia huyu nani Fred Vunja Bei. Kafunga goli tu, naye abakie. Msimu ujao.
Fred.
Abakie ana kitu, naye abakie. Fred naye abakie na Jobe naye ana mikimbio kimbio naye abakie. Msimu ujao watazoeana wale.
Tabia ya kwanza, Fred tabia ya kwanza kaweka.
Saido naye bado kijana mdogo, wampe muda. Huyo kijana mdogo anachipukia, anaweza akapitia season mbaya, lakini wampe muda. Yaani ile timu ni nzuri, waendelee kuijenga, waache watu wao wape muda. Msimu ujao Haaland huyo. Msimu ujao Haaland na Vunja Bei waaminiwe tena. Watafanya vizuri.
Semaji, zimekuwa dakika 90 za namna gani kwenu? Pengine kulikuwa kuna pressure yoyote kwenye mchezo huu wa leo au mlikuwa mnajua kile ambacho mnakwenda kukifanya?
Dabi haiwezi kuwa mchezo. Unakuwa mchezo mwepesi baada ya kukamilika. Lakini kabla yake unakuwa mchezo rahisi. Kubwa nilisahau, tuwape pongezi kubwa sana wazee wetu wa Yanga. Makofi kwa wazee wa Yanga. Yaani kuamka asubuhi leo, wingu linatanda linaondoka, kudadadeki. Wingu linakuja linaondoka. Wingu linakuja linaondoka. Wazee wakawaambia leo tutacheza kavu kavu. Leo hamna hata manyunyu, kavu kavu tutapiga. Wazee wa Yanga watu wa maana sana.
Bado kodi ambayo mlisema kwamba mlikuwa mnazidiwa na upande wa pili.
Wazee waliniambia wewe tegesha kodi ya chatu. Unajua chatu ni mnyama anayewinda, chatu wakimbizi anawinda. Hawa walivyoanza kuintroduce vinguruwe vyao tukatega chatu. Kile kinguruwe kimekatisha, pap! Chatu kapita nacho cha kwanza, pap, cha pili. Wakashtuka, yes. Na yule bwana anatoa nguruwe na yeye aendelee. Aendelee kuwa motivate. Sasa hivi ni wale katoa nguruwe na watoto wake. Kesho atoe nguruwe baba, nguruwe mama na nguruwe babu. Awape.
Ali, hamjaonekana kutumia changing room ambayo imezoeleka. Shida ilikuwa nini?
Hiyo shida tumeshaitoa kwa sababu general coordinator wa mechi alikuwepo. Tulivyofika sisi vyumba vyetu tuliona vina hali ambayo sio nzuri. Tumwasilishia naye akaja kuthibitisha kwamba
Yaani shida moja iko hivi, sisi hawa wazee waliokaa kwenye Simba hawa na hatuwahitaji waondoke, na ndio maana sisi tunaumia washabiki sana. Tunatoka mkoani tunakuja huku, sawa, tunalipa hela, tunakuja, alafu leo tunafungwa kwa sababu ya mtu mmoja tu. Viongozi tupo hapo, wajivue makoti waondoke nao, hatuwataki. Kama huyo Mangungu aondoke, ajiuzuru, aondoke Mangungu, aondoke. Hatumtaki, kamwambia mtumtaki, aondoke zake.
Na Trageni wote wapige chini.
Lakini mpira
Mangungu, Trageni wote wapige chini.
Wanasajili wazee, vijana hawaji. Kwa nini?
Wapo wakina Kichasambi. Wapo vijana kina Lada Kichasambi.
Kwa nini wapango sawa kina Chasambi? Unaenda kuwapanga wazee kila siku, tunaumia, tunatoka Moro tunakuja Dar kwa sababu Jamani, wewe uone kama hela inaumia? Wewe uone? Uone kama sisi tunapoteza kutoka Moro tunakuja da kwa sababu ya kuja kuangalia nani mchezo. Mwisho wa siku hapo anaenda kutufungisha wazee wanasajili. Fred mchezaji gani Fred? Huyo Fred mchezaji gani Fred? Wamemtoa wapi Fred? Huyo Jobe wa wapi Jobe? Unamwacha Fili, unamtoa kwa sababu ya nani? Ya mkopo, unamleta leo Jobe. Unamleta sijui nani huyu na ni Fred. Kwa nini? Wani hatuwahitaji waondoke.
Michael alikotoka alikuwa anaongoza ufungaji bora pale Zambia.
Pale tumepigwa. Tumepigwa kiufupi. Pale tumechezwa kamari, tumechezwa kamari.
Huo uongo, Mangungu anacheza namba ngapi?
Hatuhitaji kamari sisi.
Wachezaji wenyewe wote wajitume wote.
Hatutaki.
Mangungu anacheza namba ngapi? Wote mlaumuje Mangungu? Mimi nashangaa shabiki wa Simba kweli kweli afu anamlaumu Mangungu. Mangungu anamlaumu wa nini? Mangungu hana lawama yoyote. Wachezaji wenyewe tu. Wachezaji wenyewe wajitume. Hamna haja ya kumlaumu Mangungu. Yaani wangu mtu na akili zake timamu anamlaumu Mangungu. Huo pumbavu huo. Hadi shabiki kama huyo akili hana na hajui mpira. Wachezaji wenyewe ndio wanatakiwa wajitume. Yaani wachezaji wenyewe ndio wanatakiwa wajitume. Tunaona wachezaji wengine wanajitoa, wanajituma 100%. Unamwona mtu kama Kibu Denis anajituma uwanjani. Unamwona kama Mohamed Hussein anajituma. Kwa nini hao wengine wasijitume kama Kibu Denis? Kwa nini? Alafu eti mtu unakuta mtu anamlaumu Mangungu. Mangungu wa nini? Wachezaji wenyewe
Umeona?
Aliyemsajili mchezaji msajili nani? Huyo Mangungu ndo kaleta, huyo Mangungu, huyo Tegeni ndo amechukua hela kwenda kuwafuata wachezaji wabovu. Lazima walaumiwe na hasara yao, na hasara ya Mangungu na Tegeni sisi na huyo Mo wametufelisha, tumepigwa nje ndani. Ndo faida yao wameona wao wale. Hiyo ni hasara. Kwanza tufunge nje ndani na Yanga. Yanga itakiwa atufunge mechi moja na sisi tumkanye mechi moja. Hapo ingekuwa afadhali. Lakini 5 2 goli ngapi langu hizo? 7. Haya, sisi tumepata goli hilo moja. Haya, tuna pointi ngapi mpaka sasa hivi?
Ujue
Tumeacha pointi ngapi? Point 9.
Gap 12 alama.
ni
Haya, angalia sasa hapo. Wewe kuna nini tena hapo?
Lakini mna mchezo mkononi.
Mchezo kwa nini upi? Sawa, hauna yani hauna maana tena.
Na anakuja Azam.
ligi kama
Ndio hivyo, Azam anakuja ndio, lakini japokuwa ameshafanya lakini anakuja kweli. Lakini cha kitu kimoja, Yanga wako vizuri, Simba wametupa sala.
yani Simba
Ndio maana hii timu Yanga leo wamekabidhiwa wazee.
Hasara gani wamewapeleka?
Kwa sababu gani? Simba wachezaji ndio wazee. Umeona?
wamefanya makusudi.
Wazee wale wamekabidhiwa wazee, timu yenyewe kitu sisi ni wazee vile vile. Kwa hiyo faida ya Mangungu na Tegeni ni kuja kuifelisha Simba kupigwa ndani nje ndani na Yanga. Hiyo ndio kitu.
Bwana,
Simba inaonekana kabisa.
unajua mtu unapomuita baba, baba kashazeeka tayari huyo.
Babu sio baba.
Kashazeeka huyo babu. Baba. Sasa wewe kweli?
Umeona? Simba.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.